Nyuklia, inakiri Urusi ina nyuklia na ni taifa kuu. Miaka iliyopita walisema imesambaratika. Never. Urusi imo humu kwenye Biblia, imetabiriwa ni taifa kuu la kaskazini litakaloanza vita, nayo vita hiyo vitakavyotokea kwa mataifa mane, dunia itakatwa katika sehemu nne, ndipo vita vile vigeuzwe jina, sio vita vikuu vya tatu, maana vya tatu havijatokea. Watu wanafikiri vita imeanza, huenda itakuwa ya tatu. Hamna. Vita ya tatu itaitwa Harmagedoni War, sio Gulf War tena. Harmagedoni War itakuwa vita, haitaruhusu hata unga uuzwe. Utatafuta sukari huioni. Wale wa inakiri Urusi ina nyuklia na ni taifa kuu. Miaka iliyopita walisema imesambaratika. Never. Urusi imo humu kwenye Biblia, imetabiriwa ni taifa kuu la kaskazini litakaloanza vita, nayo vita hiyo vitakavyotokea kwa mataifa mane, dunia itakatwa katika sehemu nne, ndipo vita vile vigeuzwe jina, sio vita vikuu vya tatu, maana vya tatu havijatokea. Watu wanafikiri vita imeanza, huenda itakuwa ya tatu. Hamna. Vita ya tatu itaitwa Harmagedoni War, sio Gulf War tena. Harmagedoni War itakuwa vita, haitaruhusu hata unga uuzwe. Utatafuta sukari huioni.
Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem, Yahawashai, Bahashem, Raha kwa Dash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni mnayemwita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai. Bahashem tena ni kwa jina la Raha kwa Dash ni jina la Roho Mtakatifu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania. Kwa hiyo hii ni kitabu cha Yeremia 50 mstari wa 9, nakwambia kwa maana juu ya Babeli nitaamsha na kuleta kusanyiko la mataifa makubwa toka nchi ya kaskazini. Unaona? Kwa hiyo ndio Moses Kulola kwenye hiyo, kama ulikuwa mjui huyo anaitwa Moses Kulola, alikuwa anaongelea kwenye hiyo clip kuhusiana na vita ya tatu ya dunia au inajulikana kama vita ya Armageddon, akawa anaongelea taifa kutoka nchi ya kaskazini ambalo ni Urusi. Unaona, ambalo litakuja kinyume na Babeli, ambayo Babeli inayoongelewa hapa ni Marekani, au tutasema Babeli ya kiroho. Na hilo neno Babeli linamaanisha confusion. Kwa Kiingereza tunasema confusion au mkanganyiko. Na ndio kinachoendelea Marekani. Kinachoendelea Marekani ni mkanganyiko. Wakati Rais Joe Biden anatawala Marekani kulikuwa kuna jinsia zaidi ya 60. Kikawaida tunajua huwa kuna jinsia mbili, jinsia ya kike na ya kiume, lakini kipindi cha Biden kulikuwa kuna jinsia 60. Sasa utajiuliza hizo jinsia nyingine ni jinsia gani? Huo ndio mkanganyiko. Marekani sasa hivi unaweza kukutana na mwanamke mzuri, kumbe alipokuwa na miaka 17 huko alibadilishaga jinsia. Marekani sasa hivi kwa mfano labda ukiangalia ile familia ya kina Kardashian, ya kina Kim Kardashian, baba yao alibadili jinsia. Naona na wakina Kardashian ambao ni watoto wao wana watoto sasa hivi ambao watamuita yule sijui watamuita nani, kwa sababu babu yao alibadilisha jinsia, alikuwa mwanaume amekuwa mwanamke. Sasa sijui watamuita bibi au watamuita babu, wote ni mkanganyiko. Anakuambia nao watajipanga juu yake kutoka huko atatwaliwa, mishale yao itakuwa kama ya mtu shujaa aliye stadi, hapana hata mmoja utakaorudi bure. Hiyo mishale inayoongelewa hapo ni vita, ni mabomu ya nyuklia. Anakwambia nao Ukalidayo utakuwa mateka, wote wautekao watashiba, asema Bwana. Ukalidayo inaongelea sasa Marekani pamoja na NATO na EU. Unaona, kwa sababu mnafurahi, kwa sababu mnavishangilia, enyi mnaoteka urithi wangu, Kwa sababu mmewanda kama mtamba akanyagaye nafaka, nanyi mnalia kama farasi wenye nguvu. Unaona? Unaona hapo? Kwa hiyo tuende kwenye kitabu cha Yoeli 3 mstari wa pili, anakuambia nitakusanya mataifa yote, unaona, nami nitawaleta chini katika bonde la Yehoshafati. Bonde la Yehoshafati ni mashariki ya kati, pale ndipo vita ya Armageddon itakapotokea, na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu. Kwa hiyo Mungu atawahukumu mataifa kwa ajili ya watu wake wana wa Israeli, kwa sababu waliwachukua wakawapeleka utumwani, na kwa ajili ya urithi wangu Israeli ambao umewatawanya kati ya mataifa. Kwa hiyo mataifa waliwachukua wana wa Israeli wakawatawanya kati ya mataifa kupitia nini? Kupitia utumwa na kuigawa nchi yangu. Na pale ile nchi ya Israeli wakaigawa, wakachukua wazungu, wakachukua na Waarabu, ambao wazungu ni wale wanaojiita Wayahudi, Waarabu ni Wapalestina. Anasema nao wamepiga kura watu wangu. Kupiga kura ni ile kama vile kupiga mnada. Utumwani ulikuwa ukifika, sema tunauza mtumwa kwa dola 200, tunauza mtumwa anaenda kwa dola ngapi? Hiyo ndio kupiga kura. Na mtoto mwanaume wamemtoa ili kupata kahaba, unaona? Na mtoto mwanamke wamemuuza ili kupata divai wapate kunywa. Kuna watumwa wengine walikuwa wanasema nipe tu pombe hapa, unaona? Nipe tu pombe hapa uchukue mtumwa. Anakuambia hukumu katika bonde la Yehoshafati ambayo ni mashariki ya kati. Tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita. Ndio kinachoandaliwa sasa hivi. Sasa ukisikiliza taarifa za habari, mambo yanayoendelea, waamsheni mashujaa, watu wa vita na wakaribie na wapande juu. Yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Kwa hiyo na hivi vinchi dhaifu kama North Korea, vinchi mashariki ya kati vimeanza kuvimba sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu vina mabomu ya nyuklia. Unaona? Kwa sababu vinategemea Urusi atavisaidia. Twende kwenye Ezekiel ya 38. Unaona, Ezekiel ya 38 nasema uvamizi wa Gogu, ambao Gogu ndio Russia huyo ambao Moses Kulola alikuwa anamuongelea. Sema neno la Bwana Yahweh Hashem Yahshua likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako mwelekee Gogu ambaye ni Russia wa nchi ya Magogu, kutoka kwenye pale ardhi ya Russia ile, mkuu wa Roshi. Unaona? Na hiyo Roshi ndio Urusi sasa hiyo. Mesheki na Tubal, ukatabiri juu yake useme, Bwana Mungu Yahweh Hashem Yahshua asema hivi, tazama mimi ni juu yako wewe Gogu ambaye ni Urusi, mkuu wa Roshi. Makao makuu ni Moscow. Na Mesheki na Tubal, nami nitakugeuza na kutia kurabu katika mataa yako, nami nitakutoa pamoja na jeshi lako lote, farasi na hao wapanda farasi wote wamevaa silaha na namna zote, jeshi kubwa sana wenye ngao na kigao, wote wakishika upanga. Uajemi na Kushi. Uajemi ni Urusi, Kushi ni wapi? Nchi za Afrika Kaskazini hapo. Putu ni Libya. Sasa hivi Libya na Urusi wapo kwenye ushirika pamoja na Ethiopia, pamoja nao wote wana ngao na chepeo. Gomeri ambaye ni Uturuki na vikosi vyake vyote, nyumba ya Togarma pande za mwisho za kaskazini na vikosi vyake vyote, naam watu wengi pamoja nawe. Ujiweke tayari, naam jiweke tayari wewe na majeshi yako yote waliokusanyika, nawe uwe jemedari wao. Kwa hiyo hizi nchi zote zitakazoungana na Urusi, Urusi ndio atakuwa jemedari wao kwenye vita ya tatu ya dunia, na wataelekea pale kama tulivyoona kwenye Joeli ya pili, mashariki ya kati, kwenye bonde la Yehoshafati. Hapo ndipo vita itatokea, ambapo itapelekea Marekani kuangamizwa kwa mabomu ya nyuklia. Biblia inapoongelea ziwa la moto ilikuwa inaongelea Marekani. Naona kwamba Yohana wa Ufunuo aliona ziwa la moto, ile ilikuwa ni Marekani. Kwa hiyo kwa hii natumai umebarikiwa. Nitamaliza kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bahashem, Yahawa Shai, Bahashem Raha kwa Dash, ambaye ndio Mungu wa Israeli. Shalom.